Laana ya mama.
Kibubu chenyewe hakina hata nguvu, kiangalie vile. Ondoka mbele ya macho yangu mimi. Yaani siku nyingine kama kabisa wewe kunifuatilia mimi.
Mama nisamehe mama.
Kwenda huko. Hebu na wewe tulia huko. Mwangalie vile. Hivi unamtetea huyu unamjua wewe? Laiti ungekuwa unajua huyu ni mnafiki mkubwa huyu. Ndio aliyesababisha hii nyumba kuchafuka sasa nikwambie leo. Kama unamwambia siri zako, mwambie robo nusu usimwambie.
Mama usikasirike. Mama unajua wewe mwenyewe una magonjwa ya pressure. Alafu tena bado unazidi kukasirika. Huoni kama unaongeza tatizo?
Mama, tena wewe umeniuzi mmoja hapo kumtetea. Naomba nenda kakae kwanza nipumzike. Niacheni! Yaani
Wivu mama, wivu, wivu, sicheki na ho ho ho, nauliza wangu moyo, yaani Kariakoo pale pale katikati ya
wewe. Hebu tulia. Tulia, alafu ni nini unakunywa hiki? Ni kitu gani hiki? Nini hiki nakuuliza unakunywa? Unakunywa nini hiki?
Ngoja, huo mkono spana.
Una nini? Nakuuliza una nini mkono? Nakuuliza una matatizo gani? Wewe una matatizo gani?
Hapa ni wapi?
Hujafunga vifungo, suruali imejaa matandabui.
Hapa
Yaani tafulani eti bosi mzima umejikojolea mikojo namna hii. Hivi wewe mwache, mwache. Wewe.
wivu mama, yani mama, hapa ukinywa pombe mwendo wa kusebleti kumwagilia moyo, yani pale Kariakoo kwenye gorofa limechomoka.
Nimekuchoka na fungu angukiwa na hilo gorofa wewe.
Oho,
Kuliko tabia zako unazozifanya. Namna hii hivi kweli bosi mzima eti watu wanakuja ofisini, wanakuta bosi kajikojolea matandabui, shati sijui lina miezi mingapi halijafuliwa. Hilo gari lenyewe sio kwanza nani kakuleta mpaka hapa wewe.
sicheki, sicheki na ho ho ho.
Ah, kwenda huko. Mwangalie vile.
Wivu mama, wivu,
Nimekuambia nitolee kelele. Toa kelele. Haya, kwenda nyumbani kwa kalale. Toa kelele. Toa kelele.
wivu mama, wivu, sicheki na ho ho ho.
Toa kelele. Jamani, hivi ni shida gani jamani? Wenzangu wanazaa watoto, mimi nazaa vituko jamani. Hivi ni nini kakini hivi jamani? Hebu nisaidieni wanawake wenzangu.
Mama. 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 Shikamoo. Asa mama, ndio biashara gani za kulala kwenye kiti? Kukesha unaangalia video. Maana yake ni nini? Ina maana kitanda hakipo?
Hivi yale uliyofanya jana, unaona mimi nimefurahi? Hivi ni binadamu gani asiyekuwa na mawazo? Mbwa mwenyewe ana mawazo. Anawaza kwamba leo niende jalala gani, niende nikapate chakula. Itakuwa mimi binadamu? Kweli mwanangu umenitia aibu kiasi hicho baba? Unakuja umeshikilia viatu mkononi, umelewa, shati limechafuka, unanuka, sijui umejikojolea, sijui umeanguka jalalani, viatu umevaa ebo ebo. Asubuhi uliondoka umeshikilia umevaa ebo ebo.
Mama,
Tena unyamaze. Tena nyamaza. Yaani sitaki uongee chochote.
mimi kufanya vile sio jibu la kwamba wewe ulale kwenye kiti.
Mimi ndio nilivyokulea vile. Ndio nilivyokulea, unakuja umeshikilia viatu kwenye kwapa na chupa ya bia mkononi. Ingekuwa mimi mama yako ndio nakuja nimelewa, nimekukuta umekaa hapa. Ungenichukuliaje labda?
Lakini mama, nimefanya mimi.
Haikupaswa wewe ulale kwenye kiti ujiumize wewe.
Mawazo yalinizidi, nikalala kwenye kiti nawaza, kwa nini mwanangu anakuwa hivi? Kwa nini mwanangu anaharibikiwa? Bosi mzima unakuja ni cha pombe kweli? Hivi jamii inakuangaliaje wewe? Toka huko uliko toka baa mpaka umefika hapa nyumbani.
Lakini mama, mimi naamini suluhisho sio la wewe kukaa kwenye kiti au kulala kwenye kiti. Hebu yashumu anakuja mgeni anakuta umelala kwenye kiti.
Kwa vile hujui. Kweli mwanangu unaweza kunitia aibu kiasi hicho mwanangu kweli? Mimi ndo
Mama, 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 sasa usilie mama.
Yaani ufanani mwanangu na nyumba hii, ufanani na gari wala na ofisi yako.
Mama, usilie basi, sitarudia tena basi. Mama.
Mwanangu umenitia aibu mwanangu.
Mama, usilie basi. Basi usilie, sawa mama.
Unanidharau kwa sababu baba yako amekufa.
Hapa usiseme hivyo mama yangu, usiseme hivyo, usilie.
Ndiyo mwanangu.
Sitarudia tena mama.
Umeniumiza sana mwanangu.
Mama, sitarudia tena. Futa machozi mama.
Mwanangu unakuja umeshikilia vya mkononi na viatu sijui umevipata wapi. Ulivyoondoka asubuhi kwenda kazini sio hivyo mwanangu, umerudi tofauti baba.
Mama, mama usilie mama.
Hey. Bosi mzima kweli.
Mama, kumbuka una pressure mamangu. Kwa ukilia mwenyewe unaniumiza. Je, pressure ukizidiwa mamangu. Sitarudia tena kulewa, sitarudia tena kuja hapa nyumbani nikiwa na pombe. Sitarudia tena kunuka mamangu. Samahani mama.
Wewe ndio unasababisha mimi pressure ipande mwanangu. Mimi ndio nakutegemea wewe baba.
Mama usilie mama. Mama usilie mama.
Leo unakuja vile umeharibikiwa.
Hapana mama usilie basi, nyamaza basi. Sitarudia tena. Sawa mama.
Mzazi gani atakayekubali ujinga wa namna ile? Mtoto unakuja mchana kweupe, wenzako wanafanya kazi, wewe unakuja umeshikilia bia mkononi, viatu mkononi, umechafuka, sijui umejikojolea, sijui umeangukia kwenye matakataka, mimi sijui. Kweli wewe ni mwanangu kweli Priva wewe?
Basi mama, naomba nisamehe mama.
Wewe ni mwanangu kweli wewe Kapipi wewe kweli? Nimekuzaa mimi mwenyewe nikakulea wewe kweli?
Naomba nisamehe mama, sitarudia tena mama.
Mimi leo unaniacha mimi nalala hapa kweli? Kumbe nimelala hapa usiku mzima nawaza mwanangu ananitia aibu. Sasa nina faida gani kukaa hapa kwako? Sina vumilia niondoke nirudi Utete.
Mama naomba nisamehe mama yangu. Please mama, sitarudia tena. Naomba nisamehe mama yangu. Usilie mama kwa ajili yangu mimi. Usilie kwa sababu yangu mimi mama. Mama naomba mama usilie mama. Naomba msamaha mama, sitarudia tena.
Nihakikishie mwanangu utafanya ujinga kama uliofanya jana. Nimesijasikia vizuri mwanangu, nimeona aibu baba.
Mama, sitarudia na kuhakikishia na kuapia mamangu.
Nimeshindwa kumwangalia hata usna.
Mama, sitarudia tena. Naomba nisamehe mama yangu. Naomba mama. Naomba nisamehe mama, sitarudia tena. Najua nimekukosea mama.
Mwanangu Chuga, nimekuita.
Naam mama.
Hivi utendaji wa bosi wako huko kazini ni mzuri kweli?
Ndiyo mama, ni mzuri.
Hapana, sio kweli, unanificha. Kwa sababu bosi wako anakuja hapa amelewa, kashikilia viatu mkononi, pombe mkononi, amekuwa mchafu, gari lenyewe anafanya kuletwa na mtu mpaka hapa.
Mm.
Huko kazini kwenu kuna usalama kweli?
Mama, mi sijawahi kumuona kabisa aje na pombe, kwamba kaja kalewa kazini, sijawahi kabisa kumuona. Hizo taarifa ndo kwanza leo nazisikia mama. Kwa sababu bosi jukumu lake ni kutulipa mishahara sisi. Sijawahi kusikia mfanyakazi hata mmoja analalamika kuhusu hajalipwa mshahara. Sijawahi mama kusikia hivyo.
Sasa nikwambie, nakupa kazi.
Ndiyo.
Nichunguzie bosi wako. Utakapomuona siku anakuja na pombe kazini. Yaani hata saa nyingine tu ukiona chupa ya maji iko pale ya Uhai, ametoka, jaribu kwenda kuinusa ile chupa.
Ndiyo mama.
Leo anakuja nyumbani akiwa amelewa namna hiyo, hata kazini ataingia na pombe akiwa amelewa kama alivyokuja nyumbani. Kwa hiyo mimi nakupa kazi ya kumchunguza.
Sawa.
Sawa eh? Na ukimfichia siri nikigundua, mimi ndio nitakaye kufukuza kazi, sio yeye.
Ndiyo mama. Sawa mama.
Sawa mwanangu?
Ndiyo.
Kwa sababu wewe na yeye ni marafiki wazuri sana na anakuamini sana wewe.
Sawa mama.
Nakupa kazi hiyo, nichunguzie.
Sawa mama.
Haya, karibu tena.
Haya.
Sasa hivi sikuoni, nikija pale kazini kwako sasa hivi sikukuti mwenzangu. Shida nini? Umekwama na kitu gani labda? Mjomba?
Oya Jaiva, niko mbali mwanangu kweli.
Ndio. Vipi? Kuna tatizo au?
Tatizo lipo Jaiva.
Ehe.
Oa yule shemeji yako yule, si unamkumbuka yule pale kati pale? Yule yule.
Ah, yule ndio.
Huwezi amini sasa hivi ananisumbua kinyama. Yaani kila nikifanya hivi, yeye anaenda hivi. Kila nikienda huku, yeye hivi. Yaani huwezi amini mpaka sasa hivi yani mimi naumiza kichwa. Kazini yenyewe usifike sasa hivi.
Ina maana mwanangu ushaingia kwenye masuala ya mahusiano tena?
Oh. Asa. Oya mwanangu, kwa umri huu yani sio na manzi kwa nini?
Je, unamzingatia?
Oh. Oya, mimi kila kitu mimi napeleka Jaiva. Kila kitu huwezi amini Jaiva.
Da, sasa shida ni au labda mwenzangu ndo kusema kuwa huna bahati au?
Nahisi itakuwa labda nyota yangu mimi imefifia.
Hapana, sio hivyo mjomba.
Eh.
Sawa, nikwambie kitu. Unachofeli kitu kimoja. Wanawake wa sasa hivi ndugu yangu, nipe nikupe, bila kuwa na maokoto huwezi kumpata hata mwanamke hata huyu. Mwanamke anahitaji mara kuku, mara epo, mara matunda gani, mara maji baridi, nini nini. Ndugu yangu unafeli wapi?
Oh.
Sasa hivi kwanza mapenzi hakuna, sasa hivi pesa tu. Sawa? Unaona mimi na ujaivu wangu unavyoona hivi.
Mm.
Kuna demu mmoja ndugu yangu alikuwa ananiletea mikazo. Umeona? Sasa baada ya kuniletea mikazo nilikuwa na shilingi 10,000 changu nikajichanga changa pale. Nikaenda kumnunulia vitu vya 100 100 mpaka 10,000 yote kaisha. Umeona? Maana nimemnunulia tikiti, nimenunulia embe, nimenunulia kidali cha kuku. Nikatoka sasa sitosha sasa nikamnunulia kimodo fulani. Unajua wanawake wanapenda sana vile visura hivyo vile vile bana bana vile mpaka vinaonekana kwamba mpaka mshepu mpaka huku.
Yes, yes.
Oa, mpaka sasa hivi mimi naishi naye.
Eh.
Kabisa mwanangu. Naishi naye kishua kabisa yani.
Amini. Da.
Kwa makini sana mjomba, maisha sio nani. Wanawake wanatakiwa wategetege na wewe pia. Usitegemee kwamba una hela afu utapata mtoto mzuri. Utaachwa. Shauri yako bla.
Sasa mwanangu unanishauri au unaniponda tena?
Ah, yani hapo mimi nimekwambia tu kama mtu mzima mwenzangu, wewe mwanaume mwenzangu bwana. Mimi nakuchana makavu. Sawa? Hapo bado hujasema.
Amini kitu kimoja, mapenzi sio pesa.
Ndio ndio.
Mapenzi ni moyo. Mapenzi yangekuwa pesa au vitu, basi tusingekuwa tunatafuta hao wanawake. Tungehangaika kutafuta vitu.
Mjomba sikiliza, uchawi pesa mjomba. Ukiwa na pesa utampata yote unamtaka. Shauri yako. Tafuta pesa mjomba, ukishatafuta pesa, ukishajipata pesa mjomba, yoyote utakayemtaka utampata kwa sababu utakuwa unatumia pesa zako. Pesa ndo kila kitu.
Na jana ninavyokuambia jana, nimelala usiku na kiota kabisa kile kitoto, yani live hivi na virasta vyake vile.
Ndio. Ndio.
Huwezi amini mimi nikadondoka kwa makodi kule.
Aya.
Nikachukua ili mradi tu nione nywele zake.
Si umesema nakupenda?
Amini.
Rudi kwenye uhalisia wa zamani kabisa, kipindi hicho ndo kwanza mnaanza mahusiano. Sawa? Ndio uamini, je, anakupenda kweli? Mpelekee mambo madogo madogo, mara vikukukuku vinini, uangalie je, ataendelea na mapenzi yako vile vile kama kweli anakupenda. Mapenzi sasa hivi ashakufa. Sasa hivi pesa tu.
Au sio Jaiva?
Eh.
Da, amini mwanangu.
Haina noma mjomba.
Big up mwanangu.
Da.
Mambo mzima bebi yangu. Samahani, nimekuletea zawadi mpenzi wangu. Nakuomba pokea. Please. Pokea mpenzi wangu. Mbona unajiangalia hivyo?
Simwage chini.
Jamani.
Hivi wewe, mimi wakuvaa takataka kama hizi? Nimekwambia sitaki na unikome.
Wezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh.
Laana, laana ya mama. Laana, Laana ya mama. Laana, laana ya mama. Laana, laana ya mama.